Mshumaa ukazimika ghafla na nafsi kutengana na mwili, ukaacha wengi kwenye majonzi, kwani alikuwa kipenzi cha wengi, aliguza mioyo na nafsi ya watu wengi kipindi alipokuwa hai. Ishi na watu vizuri, ambapo nafsi yako itaondoka, utabakia kwenye mioyo ya wengi na sifa zako zitaandikwa kwenye vitabu za kumbukumbu za milele. Hii hapa historia ya mwanamuziki Michael Jackson, mwanamuziki tokea Marekani. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Professor, The Globe Documentary Kenya. Michael Jackson jina lake almaarufu, alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 1958 kule Gary, Indiana, Marekani, akiwa ni mtoto wa 8 kati ya 10 wa mzee Joe Jackson na Catherine Jackson. Alikuwa na dada watatu ambao ni Rebbie, Latoya na Janet, huku kaka zake ni Jack, Tito, Tamine, Marlon, Randy na Brandon, ambapo Brandon ambaye alifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa tu. Michael Jackson kipawa cha kuimba kilionekana mapema sana akiwa na umri wa miaka 5 tu, akiwa na kundi la Jackson 5, kundi la kifamilia, kwani waimbaji wote katika kundi hilo walikuwa ni ndugu zake wa damu na watoka nitoke. Kundi hilo lilifanya vizuri sana nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Jackson hakuwa na mahusiano mazuri na baba yake mzazi Joe Jackson. Aliwahi kusema kuwa alikuwa na kawaida ya kumchapa Michael wakati akiwa mtoto mdogo, na Michael aliwahi kulalamikia kuwa baba yake alikuwa akimnyanyasa na kumpiga hasa wakati wa riaso, ingawa aliwahi kukiri kuwa baba yake alichangia kwa kiasi kikubwa kwenye mafanikio yake. Mnamo mwaka 1968, Bobby Taylor na Devon Cueva waligundua kundi la Jackson 5, ambapo kundi hilo likasaini na Motown Records na walifanikiwa kurekodi ngoma zilizotisha enzi hizo kama vile ABC, I Want You Back, I Will Be There na nyinginezo. Pia walirekodi albamu 14 na Motown Records. Michael Jackson alirekodi albamu 4 za solo. Kundi la Jackson 5 lilikaa na Motown Records mpaka ilipofika mwaka 1976, ambapo walidai wanataka uhuru wa kisanii, na baada ya hapo wakaenda kusaini na Epic Records. Na kundi hilo lilibadilisha jina kutoka The Jackson 5 na kujiita The Jacksons, na walirekodi albamu 6 mwaka 1976 na mpaka mwaka 1984. Michael Jackson alikutana na mtayarishaji wa mziki maarufu enzi hizo Quincy Jones mwaka 1977 chini ya Epic Records na kurekodi albamu iliyokwenda kwa jina la Off the Wall ambayo ilifanya vizuri sana katika charts za Marekani. Alipofika mwaka 1982, Wacko Jacko alirelease album ambayo inasemekana ni album ambayo imeuza sana kuliko album yoyote duniani iliyoitwa Thriller. Ndani ya albamu hii kulikuwa na single 7 ambayo zilihit sana dunia nzima. Albamu hii iliuza kopi zaidi ya milioni 50 dunia nzima. Alifanya kazi na the best producer na directors na kufanikiwa kutengeneza music video ya Thriller ambayo mpaka leo bajeti ya kutengeneza video hiyo haijawahi kuvunjwa na msanii yeyote duniani kote. Mwaka wa 1984 Wacko Jacko wakavunja rekodi kwa kutunukiwa tunzo 8 za Grammy ndani ya usiku mmoja. Tunzo hizo zilitokana na albamu yake ya Thriller na kitabu cha T Storybook. Ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka huu 1984, Katika concert ya mwisho ya Jackson 5 iliyoitwa Jackson Victory Tour, Wacko Jacko akatangaza kuwa anajitoa kutoka kundi hilo na atakuwa anafanya kazi zake binafsi. Ilipofika mwaka 1988, Michael Jackson kwa mara ya kwanza aliandika autobiography, yaani kitabu ambacho alizungumzia maisha yake kutoka utotoni na kazi ya muziki. Autobiography hiyo iliitwa Moonwalk. Mwishoni mwa miaka ya 80, Michael Jackson alitajwa kama msanii wa decade kutokana na mafanikio aliyopata katika albamu zake za Thriller na Bad. Mnamo mwaka 1991, Michael Jackson alisaini mkataba na kampuni ya Sony Music, ambapo inasemekana ni mkataba mkubwa kuwahi kusainiwa na wanamuziki enzi hizo. Michael Jackson akatoa albamu yake ya 4 iliyokwenda kwa jina la Dangerous. Ilipofika mwaka 1992 akaanza kupiga tour tena, na safari hii akazunguka nchi ambazo hazikuwahi kutembelewa na mwanamuziki yeyote wa pop na rock, ambapo pia aliunda foundation ya kusaidia watoto maskini dunia nzima iliyoitwa Heal the World Foundation. Na safari hii alifika mpaka nchini Tanzania. Kama mnakumbuka, jamaa alifikia katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam. Mwaka 1994, Michael Jackson alijitweka kwenye ulingo wa mapenzi baada ya kukutana na kidosho kirembo sana kilichokwenda kwa jina la Lisa Marie Presley na kufunga ndoa. Ndoa ambayo ilidumu kwa miezi 19 tu na kutalikiana mwaka 1996. Mwaka wa 1995 Michael Jackson akarelease double album ambayo aliita History. Nusu ya album ilikuwa ni Greatest Hit 2. Baadaye mwaka uliofuata 1996, Michael Jackson alioa tena kwa mara ya pili, na safari hii bahati ya mtende ilimwangukia mpenziwe wa pili Debbie Rowe, ambaye alikuwa nurse na walikutana na Michael Jackson katika hospitali aliyokuwa akiifanyia kazi Debbie, baada ya Michael Jackson kuenda huko kutibiwa ngozi. Wakiwa pamoja walifanikiwa na kupata watoto wawili ambao ni Paris na Prince Michael. Baada ya mwaka mmoja alitoa remix album iliyoitwa Blood on the Dance Floor. Mwaka 2001 Michael Jackson alisherehekea miaka 30 ya kufanya kazi kama solo artist na alipiga show jijini New York na wasanii kibao wa kizazi kipya ambao walirudia kuimba ngoma zake wakiwa live. Wasanii hao ni pamoja na Shaggy, Whitney Houston, Destiny's Child, Usher Raymond na wengine kibao. Mwaka huo tu alitoa album nyingine iliyokwenda kwa jina la Invisible. Ndani yake kulikuwa na single kama You Rock My World na Cry, na mwaka wa 2003 akaachia single mpya kwa jina la One More Chance. Ilipofika mwaka 2009 March, Michael Jackson akatangaza comeback tour ambayo ilitakiwa kupiga arena jijini London mwezi wa 7. Alipanga kupiga tour ya siku 10, lakini wadau wakataka aongeze siku 50 za tour. Zaidi ya tiketi 750,000 ziliuzwa, na tiketi zote hizo ziliuzwa dakika chache tu baada ya tangazo lake. Tarehe 25 Juni mwaka 2009, mshumaa ukazimika ghafla kwa ugonjwa ambao kitaaluma unajulikana kama cardiac arrest kwa Michael Jackson. Familia ya Michael Jackson ilitangaza kuwa the greatest singer of all the time amefariki dunia. Tutamkumbuka Michael Jackson kwa mchango wake aliotoa kwa watu weusi dunia nzima. Kwani baada yake Michael Jackson kila mtu aliamini kuwa mtu mweusi anaweza kufanya chochote na kikapendwa dunia nzima bila kujalisha ni wa rangi gani. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Profesa, The Globe Documentary Kenya.
The Globe Documentary.